Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu na wapenzi wa klipu zangu, nawapenda sana, na pia napenda ushirikiano wenu kwa wapenzi wa vitabu vyangu. Naona alhamdulillahi rabbil alamina, vitabu vinaendelea kukamata soko Afrika kwenye masharikini na kati. Umeona? Pia nashukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia mambo madogo madogo haya na mambo makubwa pia, kwa sababu afya, kama una afya ni kitu kizuri sana. Unajua wengine tunarogwa usiku na mchana, lakini Mwenyezi Mungu anapokujalia afya, alhamdulillahi rabbil alamina, unapata mambo mazuri. Ndugu zangu, tangazo jingine ni kwamba kuna watu ambao walikuwa wakihitaji kwamba Babu Haji, vitu vyako unatoa wapi? Nina kitabu kikubwa la hivi la kubeba mpaka uchukue na liroba, ambacho kitabu hicho nilikibana siku nyingi, lakini nimeona bora niwaachie watu na wao waweze kupata elimu, hata kama sipo duniani, basi insha Allah muendelee kupata elimu yangu uzuri kabisa. Tuko na producer hapa Swada Yangeni, na yeye ndiye alinipaka jina hilo. Sasa anasema siku nyingi hujawapa watu vitu. Umeona bwana eh? Wapenzi wa zile stiki, zile fimbo, zile fimbo bado zipo. Vitabu vinazidi kupanda bei kutokana na sasa hivi vitu vinapanda bei. Sasa hivi Miujiza na Red Book, Uchawi wa Zamani namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 vitapanda hivi karibuni pamoja na Elimu Dunia, kwa sababu sasa hivi vitu vimekuwa juu sana. Tumeanza vitabu tukiwa na shilingi 35,000 limu. Sasa hivi limu ni shilingi 62,000, imekuwa 250, yani imekuwa ni gharama mara mbili. Sasa na mimi nikipandisha vitabu gharama mara mbili, inshallah vikiisha hivi vilivyopo sasa hivi, vinavyokuja inabidi vipande gharama, kwa sababu gharama zimepanda sana za utengenezaji wa vitabu inshallah. Uchawi wetu wa kufarakanisha wazinifu. Kufarakanisha wazinifu ni namna gani? Kuna mtu unakuta ana mume wake, lakini yule mume kwa sababu ana macho ya juu juu namna hii, anaenda kukatongoza kama mtu ambako karafi, kanataka kale kenyewe. Sasa kale kama mtu kanataka kaharibu ndoa ya mwenyewe ili kenyewe kajimilikishe. Tena saa nyingine unaweza kukuta kanakuja, Babu Haji, mimi nimepata danga, lakini ni mume wa mtu, nataka tulimwache bora kwa sababu ninatoa. Sasa hizo ni dhambi, na kwa wataalamu mnaofanya hizo kazi, hizo ni dhambi. Hizo ni dhambi. Ni bora mtu akakwambia mimi nimepata mtu nataka anioe, au ni rafiki yangu tu lakini hatoboki, au hivyo vitu kama hivyo. Lakini na nyinyi mkubali kuolewa wawili wawili, watatu, mmekuwa wengi mno. Ukienda Muhimbili wakizaliwa watoto 60, 10 men, yani wa 10 ni wanaume, alafu 40 demus Kiingereza, yani wanawake. Umeona me. Kwa hiyo unajikuta kwamba wanakuwa warafi. Anapobahatisha kumwambia dada habari ya saizi, anataka naye sasa aende kwa Karumanzira akakoleze. Sasa na wewe ukiligundua hilo, ili kuwafarakanisha hao watu wanataka kuvunja uchumba, unyumba na ndoa, fanya yafuatayo. Utaona maajabu kabisa. Chukua pilipili, pilipili kichaa. Uwe mvumilivu wa kukohoa, lakini manake ile inaitwa kwa Kisukuma kukoroja. Utakohoa mpaka utasikia fresh tu. Chukua pilipili kichaa, halafu chukua vile vijumba wanavyochezea watoto. Unakuta watoto wanacheza cheza, mimi ni baba, Mimi ni mama, mimi ni hivi. Wakimaliza sasa jioni wanavibomoa, wanasambaa, wanaenda nyumbani kwao. Vile vimiti vile ndiyo dawa ya wewe kutumia. Pata hivyo vimiti, pata na pilipili hiyo yenye kichaa pamoja na chumvi ya mawe. Umeona mambo hayo? Halafu kisha tafuta sehemu watu walipohama. Chukua vinyasi au vinyasi nini vile, ni vitu simple tu. Kwa sisi mjini ni vigumu, lakini kijijini watu wanahama. Mwingine anakosa nyasi za kulisha ng'ombe anahama. Kama sisi kabila yetu Masai, mtu akifa mmoja pale Pangati pale, wanaona hii mkosi, wanamzika pale, wakimaliza nduki. Ushirama kaete. Sasa ukipata sehemu kama hiyo, basi tengeneza dawa yako hiyo. Halafu ukibahatika kupajua hapo wanapoishi hao mahawala hao, nenda katupia hapo tu tule nani tule watu kanyage kuto tuunga uto, utasikia balaa lake. Yaani utasikia balaa lake. Au aidha ukitaka kutumia tena kichauchawi, dawa hiyo hiyo, nenda umebanwa kahaja kakubwa, lakini usifanye ukakamata ukasema nimekwambia mimi. Ukosha na serikali yako. Nenda kwenye kabarabara kando kando hivi, alafu katupepo ka mzigo kako pale. Yaani unachuchumaa pale unatupa ka mzigo ti ti ti. Ukimaliza unachukua kiwembe, unakuwa kama unachana kale ka mzigo kako hivi. Chap chap. Nikisema ka mzigo umenielewa, sitaki niseme sana. Alafu unachukua ile dawa yako unapitisha mle. Unapitisha mle. Unasema kuanzia leo sasa hivi fulani na fulani, kila mmoja mwenzie amuone mwenzie kama kamavi. Mfarakane, msielewane, kila mmoja awe mchungu kama pilipili. Umeona sasa mambo hayo. Ukishamaliza kile kiwembe kitupia hapo, alafu unafyonza pu, unaondoka, usitizame nyuma, alafu uone balaa lake. Ila usifanye kwa kusingizia watu, maana mambo mengine saa nyingine yanarudi. Umeona? Ila ukiona karibu kapulizia pale nyumbani wakika, yani hiyo ni papo kwa hapo. Au ukaweza kubahatisha kwenye jiko. Jiko analopikia pikia lile, hata usiku amelala limezimika, kaweka mle, alafu unaondoka zako. Watakuja tu kiherehere sasa, anawasha moto. Kasheshe linaanzia pale pale. Asante sana. Niko na Juja wangu hapa Manywele. Naona anasema naongea sana. Sasa inabidi tuishie hapo ili tuendelee kuandaa siku nyingine masomo mengine. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.